Oh, niambie ndugu yangu. Mambo vipi? Yangu. Kwamba ulipata kazi huko mjini ama ni vipi? Oh. Kijana, umezoea kuibia wengine, sio mimi bwana. Na wewe kijana, mbona ni mdogo sana? Eh? Hata kama maisha yetu yanatupeleka mbio, haipaswi kufikia kiwango hiki cha kuibia watu.
Kwani simu imeenda wapi? Simu itakuwa imeenda wapi? Michongo mingine mieyusho kweli yani. Siwezi rudi huko. Hata kwa ananifuatilia.
Yaani kijana alikuwa anataka kuenda na hii simu yangu haya. Vijana yani hawatafuti kazi, kazi ni kuiba. Siibiwi. Thanks mwanangu.
Naomba.
Ah, nakupenda hivyo mwanangu, unajituma sana. Una dadako, kama mamako angekuwa hapa, tungefanya mpango ukapata dadako, lakini usijali. Naona umeshatoa vyombo, unaosha, yaani unapenda usafi kabisa.
Kawaida.
Ah, vizuri sana mwanangu. Unajua ukiwa katika nyumba lazima usafi udumishe. Sawa mwanangu? Ah, vizuri sana.
Sawa sawa, asante.
Ah, sawa.
Naro. Tuonaje lakini ya maisha bwana.
Maisha noma tu, lakini kupambana.
Lakini afadhali sisi wajua kujituma pia.
Hivyo iko sawa.
Muhimu. Unajua wakati wote mazee, ukizaliwa mwanaume lazima upambane.
Pambana.
Lazima upambane bro, usijikalie kama mtoto wa kike bwana. Maisha yetu ni magumu lakini unapambana nao hivyo hivyo.
Kabisa. Basi nikwambie kitu mwanangu.
Alafu
Jana si nimechili hapa kijiweni. Mara ndo hawa tayari. Chinta sama soti zangu hivi. Nikajichenga zangu geto hapo nipata.
Oh.
Ya Mungu.
Longe nao swali. Lakini wale wale zao ni dogo dogo tu 50 tayari na kuachilia. Ona chochote.
Ah, mwanangu siku hizi wamechange.
Wala wanangu wanitishi.
Siku hizi wamechange mwanangu.
Wapi?
Kwanza wakikupata na dude kama hili, washalenga ndani.
Ah, nani alikuwa labda pengine shada hapo.
Ona nikipiga miguu ya njiwa hii. Mpaka mbinguni naiona ndio hii hivi mbinguni hivi.
Ah, kameshika.
Hivi. Eh?
Ah, cheki mure. Si ndio ule boy. Yule.
Ah, yule namjua. Si yule mwizi hapa mtaani yule. Lakini nadhani sio kupenda kwake. Ni yale maisha magumu anayopitia.
Ah, chaguo lake bwana. Mbona mimi naona maisha yetu mazuri tu. Maisha yetu mazuri bwana, tunajituma fresh, tunachapa madili, anaingiliana fresh, tunaishi fresh.
Ah, bana wewe. Tumwache na maisha yake.
Yenyewe mwanangu.
Tuache kumuongelea mwanangu.
Ah, poa aishi.
Tukiendelea kumuongelea mwanangu itaonekana kama sisi ni wambea.
Nani? Nani?
Mwanzo cheki, tumepewa bonge la dili hivi kwa mzee Mramba kule, twende zetu tukalichangamkia.
Usiniambie. Ama vipi?
Tumepewa bonge la dili, twende zetu tukalichangamkia.
Ah, mara moja mtu wangu, mara moja bwana, mara moja.
Twende zetu tukalichangamkia.
Hapo hodi hapo.
Pretty.
Mama.
Kuna jengo cha pesa chakula kwa?
Hajaacha mama, na hata alivyotoka hajaniaga.
Tunapitia maisha gani lakini? Kuna watu wanaoishi na wengine wanaishia, basi ndio sisi tunaoishia.
Usijali mama. Haya ndio maisha yetu. Lakini naamini ipo siku yataisha.
Sawa. Lakini naona hii si hali ya kawaida.
Unamaanisha nini mama? Usiniambie unafikiria kurogwa.
Owe madam taa. Vipi hapa kumepikwa?
Ulitaka tupike mchanga au? Mbona mwanangu unakuwa hivi? Mwanzo nataka kujua una kazi gani?
Wewe madam. Cheki. Sasa mimi masuala ya kazi na mimi wapi na wapi? Ha? Kama kuna midonondo bora mnaambie mimi nijichanganye. Sio kuniletea michoro ya kizezee tu hapa. Kwanza mshanipotezea timing zangu, acha mimi nijichanganye. Oe tukutane jioni wanangu. Alafu sister du cheki. Wewe mtoto mzuri, mtoto wa kike, nini unavaa madubwasha dubwasha? Jichanganye mjini kule upate pate vibwana tupige hela hapa nyumbani. Sio kukaa kaa tu hapa ni kula kujaza choo.
Mama umemsikia mwanao?
Ameongea point lakini jiongeze.
Ah, mami sitaki.
Boy. Hodi hapo.
Vipi?
Shwari baridi mwanangu.
Fiti.
Shwari.
Ah, nyinyi ndo wale mabeba mawe?
Au sio?
Kama kawa bwana.
Ah. Karibuni sana.
Kwa tumekuja kuuliza kazi bro.
Ya, mzee aliniambia. Ila kasafiri kwa sasa hayupo. Na huenda akarudi wiki ijayo. So
Kwaje bro?
kwa sasa itabidi mrudi.
Niko na jidira mwanangu. Ama vipi wewe cheki tuachie hiyo kazi tuigonge gonge kiasi alafu cheki tushike na kachochote je. Hata kama nikamia utusevu ili tukajicheki pia, si unajua tumbo hili, tumbo hili.
Au sio mwanangu, au sio?
Tumbo hili.
Unajua mazee sasa hii hatujui hata tutakula nini leo jioni mazee.
Tumbo hili. Kabisa yani.
Hatujui tutakula nini. So wewe tupatie 1 2 1 2 tugonge leo 100 tukajicheki kule, alafu vipi mzee akija, sio?
Atumalizie hizo nyingine kwanza.
Tutamaliza hizo zingine. Ama vipi unaje?
Hilo itakuwa vigumu kwangu kwa sababu si mwongozo niliopewa na mzee. Siwezi toa pesa nikawapea ilhali hamjafanya kazi, na kazi haiwezi fanyika hadi mzee awepo.
Sawa wewe.
So ningewaomba kama itawezekana mrudi. Akirudi mzee atawafahamisha mtafanya kazi.
Lakini ungetucheki mwana.
Sio hivyo boy.
Sasa nitamcheki vipi hamjafanya kazi?
Ungetucheki mwana.
Unajua cheki, sisi tumekwambia sisi tuko tayari.
Usiwe mida hivyo.
Tutapiga 1 2 1 2, hatuna haja upe pesa zote. Kwani hiyo kazi unaweza kuniambia ni kazi ya bango, si kazi ya 100.
Kabisa yani. Kabisa yani.
Sasa sisi tutapiga hiyo kazi, wewe tucheki 100 tu angalau ya kushikilia tu.
Tukajicheki, tukajicheki, alafu tujichaji pia.
Tukajicheki tumbo mwanangu, halafu yeye nini mzee akija sisi basi hamna noma, si kitani hiki bro.
Mambo shwari wewe.
Tutakuja tumalize, lakini kazi tutaipiga roho safi.
Unajua maisha yetu haya yasilazimishe yani kuforce vitu ambavyo haviwezekani.
Ah, lakini mwana ungetucheki mwana.
So mimi naamini nimeongea, nimeeleweka.
Sasa usiwe hivyo mwana. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Yaani uko radhi yani washikaji wako tuko hapa mpaka yani ifike mahali mpaka tuibe tushina sisi tumekuja kutafuta dili na sisi tumeiona at least yani utuachie tu kidogo, lakini kazi tunafanya.
Mida kuzoza mwanangu, mida kuzoza. Mida kuzoza.
Kazi tunafanya.
Mida kuzoza.
Alafu mzee akija atatucheki wengine bro. Au kuna ubaya?
Sijui mnanielewa?
Ah, unazingua huo.
Ama vipi shwari mwanangu?
Yaani niongee kwa lugha gani jameni?
Shwari, sure, hamna noma.
Ama vipi shwari mwanangu? Hamna baya, hamna baya mwanangu.
Baridi, baridi, hamna noma, baridi, baridi, baridi mtu wangu.
Shwari. Lakini mzee akifika unatucheki ujue.
Poa, haina noma. Poa, hamna noma.
Ama vipi shwari mwanangu?
Baridi, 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 baridi.
Hamna baya.
Maisha yenu asiwafanye mkakorogeka kiasi hicho.
Baridi bro, baridi.
Hamna baya.
Poa.
Suti yangu hapa ni naona nataka kusafishiwa. Nimekumbuka. Kuna usiku nimeona kitu kwa dirisha langu. Acha nikamwonyeshe huyu mtoto. James. James mwanangu. Hebu njoo nikuonyeshe kitu hapa. Nataka kuonyesha kitu kwa dirisha nimeona usiku. Hebu zunguka hivyo ujione vizuri. Usiku nimefukuza mwizi alikuwa yokata ile dirisha. Naona pa vile palivyo mwanangu.
Ndio nafahamu.
Siku hizi kuna waizi. Ukilala uwe makini. Sawa mwanangu?
Ndio nimekuelewa baba.
Ukilala uhakikishe unasikiza sauti za nje.
Alafu baba, nilikuwa niko na swali.
Aha.
Kwa nini hapa mimi kuna weusi?
Oh, mwanangu, unanikumbusha mbali sana. Naomba nikueleze vizuri kesho. Sawa mwanangu? Hata nasikia ushanivuruga akili yangu yani. Eh? Hebu nenda ndani nakuja. Mtoto anataka kujua nini sasa? Sijui nimwambie ukweli ama nimfiche.
Cheki mwanangu. Unajua mimi kuna kitu mazee, toka kitambo nilikuwa nataka nikuhusishe mazee.
Kijana
So unajua niko na ule demu wangu anaitwa Rita mwanangu.
Rita, Rita yule mtoto wa mama mtaa.
Yeah. Bas. Unamfahamu? Ndio vizuri. Sasa mazee nimekaa nikafikiria. Mimi mwanangu nilikuwa nataka nijaribu huyu mama kama ananipenda ama anaweza nicheat huyu. Na unajua wewe ndo mwanangu yani.
Kabisa.
Sasa mimi sio nilikuwa nataka nifanye cheki, mimi nataka umjaribu. Nataka niwajue kama kweli ananipenda ama anaweza nicheat mwanangu.
Mtihani mgumu ujue. Lakini cheki, mwanamke hajaribiwi kwa njia hiyo.
Kwa nini mwanangu?
Mwisho wa siku utakuja kumpoteza.
Mimi sidhani kama kwa Rita sidhani. Mimi naamini Rita ananipenda. So mimi naomba tu unifanyie mimi mwanao, wajua, ushaona? Unajua mabinti wetu pia hawa hawaeleweki mazee. Naweza kuwa mimi napiga zangu huku kumbe ananizingua kule. Ndio maana mimi nataka unifanyie mwanangu.
Sawa, mimi nishakuelewa. Nitakufanyia. Lakini usije ukalia. Unajua sijaweka taliwa na demu mimi ujue.
Baridi. Wapi ya?
Alafu cheki kitu kikubali kweli nitaigonga ujue.
Cheki, fanya hivi, si kwa Rita mwanangu, nakuhakikishia mimi pale hutoboi hiki, hutoboi walai.
Sawa, sawa. Sawa.
Hutoboi mwanangu. Lakini nakuaminia mwanangu, wewe nifanyie?
Wewe usijali, mimi ujue cheki kitu kikubali nitaigonga kweli ujue.
Sio kwa Rita mwanangu, namwaminia mazee yule pale hutoboi mtu wangu.
Ah, shwari, mimi nitakufanyia. Angejua yule venye ilikuwa nammezea mate yule demu, wallahi asingeniambia. Lakini cheki, mwanzo yeye na Rita walizoea sana kuniita mimi beshte yao. Na hili haki ya Mungu tena, nitahakikisha mimi na Rita tunamuita LJ beshte yetu. Haya ndo maisha yetu kitaa. Akiingia kwenye itini zangu naigonga mimi.
Kachumbari. Kachumbari. Mara moja.
Sawa, nakuja.
Kaka, najua nimerudi usiku, ila kuna vitu haviko sawa, kwa sababu niliacha wallet kwa meza, ila cha kushangaza usiku kuangalia wakati nimerudi, nimekuta pale kwa wallet kuna pesa 23,000, wakati mimi niliacha ile wallet iko na 50,000. Najiuliza hii pesa ingine iko wapi, wakati mimi naishi na wewe hapa ndani. Naomba uniambie ukweli bro, hii pesa ilienda wapi nyingine?
Kaka, unasahau jana nilikutumia message na nikakwambia niko na dharura emergency ya 27,000. Wewe ukaniambia chukua ile pesa, cause nilikuwa nimeona wallet iko na pesa hiyo. Unasahau
Mimi nilikwambia wewe uchukue pesa?
ulini text kwamba chukua pesa.
Hapana. Acha kuleta mbinu zako za kujitetea. Unajua ile pesa iko na madhumuni gani? Niliweka pale ilikuwa na lengo gani? Sikiza bro, hiyo pesa si ya kuchezea. Sitaki mchezo kwenye pesa. Itakuwaje unachukua pesa yangu bila ruhusa? Acha nikwambie, sitaki mchezo kwenye pesa. Sitaki mchezo kwenye pesa. Wewe ni kakangu, ila kwa hili nitauvua undugu. Nataka pesa yangu, sitaki story nyingi. Hii ni wizi unafanya. Nataka leo leo pesa yangu irudi.
Kwani ile message hiyo haikumwendea huyu brother ama ni nini? Mbona kuna kitu kimenichanganya.
Samahani Shem,
Bila samahani.
kuna maneno fulani ningependa kukuambia, ila nimetanguliza samahani kwa sababu huenda akakuudhi.